Ni kitu gani cha tofauti tunakwenda kukiona tofauti na sherehe zote ambazo ushawahi kuzifanya za mastaa na watu wa kawaida, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya maprofessional kwenye swala zima la kuhudumu kwenye masherehe makubwa makubwa?
Kwanza leo kuna surprise za kutosha humu ndani. Kwa hiyo zina surprise, unajua hutaki kuisema. Kwa hiyo kuna hizo surprise nyewe kama muangalie ni surprise gani itakuwepo, lakini pia ukiangalia hapa ni tamaduni mbili zimekutana, Mtanzania na Burkinabe. Unajua, kwa hiyo vitu haviwezi kuwa the same, si lakini hapa kuna watu wa sports wapo hapa. Kwa hiyo leo tuna karibu ya watu tofauti tofauti, si ndio? Kwa hiyo haiwezi kuwa the same vile ambavyo tumeizoea, haiwezi kuwa kawaida, lazima inakuwa na unyama ni mwingi sana. Na Garabizi niko pale nasimamia mchongo sasa.
Mchongo umekujaje na kibunda kikoje?
Kibunda hiyo ni siri yangu bro, mimi na mteja wangu lakini si haba, alhamdulillah. Na mchongo ulikuja, Hamisa moja alinicheki na akasema, bwana, jambo langu itabidi ulisimamie wewe, hakuna mwingine ambaye anaweza kusimama hapa. Nikasema haya ni maelekezo, tarehe ikatoka, nafasi imepatikana, basi weka advance, advance imewekwa na nimeshamaliziwa mpaka naingia hapo, maana yake sidai, yaani wao ndo wanadai mimi kazi.
Kuna namna ambavyo kila mtu anatoa kazi yake kwa MC, kuna maelekezo ambayo anakupa, labda mabeto, kuna vitu fulani ambavyo alikwambia anavitaka kwenye sherehe yake ni tofauti na sherehe nyingine ambazo ushawahi kuhudumu. Labda kimoja kati ya vingi ambavyo alikwambia uzingatie zaidi ili kuweza kunogesha sherehe yako.
Labda ndo surprise mimi Mobetto alichoniambia tu ni kwamba nakuamini, naomba uende ukanifanyie shughuli yangu. Kwa hiyo they trust me na mimi nakwenda kufanya kile ambacho wao wamefanya waniamini. Kwa hiyo nakwenda kujitoa vile ambavyo nafanya siku zote, naweza kufurahia. Yeah.
Hello?
Hello.
Bwana, got what?
Big kubwa.